Zaidi ya milioni 500,552 zililetwa katika ujenzi wa mradi wa shule mpya ya sekondari Hekima iliyopo kata ya Upolo, wilaya ya Nyasa, ili kuondoa adha ya wanafunzi wanaosafiri umbali mrefu kwenda kutafuta masomo. Lakini fedha hizo inadaiwa kumalizika huku kukiwa bado kuna madeni ya vitu mbalimbali wakiwemo mafundi wanaohusika katika ujenzi wa mradi huo.
Malipo ambayo bado yanaendelea kufanyika na kazi ambazo zinaendelea kufanyika, kuna madirisha ya aluminium, kuna milango, kuna viti na meza, kuna kupaka rangi, mfumo wa maji taka na maji safi kwa vioni, pamoja na floor kwa baadhi ya majengo.
Sijui pesa utatoa wapi, lakini mimi ninachotaka ukamilishe majengo. Itakapofika tarehe 1, tarehe 6 ile watoto wanapoingia shuleni, madarasa yote haya. Kwa hiyo mkurugenzi na wataalamu wake wote wapange timu kila siku, timu zije zishinde hapa, wala usiruhusu tena watu kwenda likizo.
Shule hii ilikuwa ni shauku la wananchi wa hapa Upolo ambao watoto wao walikuwa wakilazimika kusafiri umbali mrefu kwenda kusaka masomo.
Kwanza toka mwanzo watoto wetu walikuwa wanasafiri umbali mrefu, na kitu kilichokuwa kinasumbua kwa miundombinu ya barabara, maana mtoto anatoka hapa Kifuku anaingia huko shuleni, ilikuwa ni hali ngumu.
Hawa naona hawa wanafunzi sasa watakuwa na utoro wa kwenda shuleni na kusema mimi nimefukuzwa na jamaa njiani kuto kwenda shuleni. Hii naona haitakuwepo tena.
2024 Januari, mwezi unaofuata huu, wananchi wa kijiji hiki cha Lumalu, kata hii ya Upolo, wana matumaini makubwa kwamba watoto wao wataanza kusoma katika shule hii ya sekondari Hekima. Mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.